Sio imeisha.
Hebu kwanza muhagi basi.
Si ndio?
Ai, umpeka.
Si ndio? Bwana, Si ndio?
I love this. Hii mapenzi na madamu umemsamehea.
I
Umemsamehea kabisa.
Yeah.
Nakuuliza mimi unaniwekea poison.
Guy.
Unaniwekea poison.
Mimi sijawahi kuwekea.
Anaambiwa hapa na huyu mtu safe babe.
Unasoma Soma hizo.
Akamwambia sikiza, akamwambia
Sijawahi kuwekea.
We.
sikiza, akamwambia let us tutameet Sunday kwa sababu anarudi next week.
Kaa huko.
Nita make sure nimefix myself, tupatane Sunday we talk.
Utakaa huko ama ukai? Kaa huko.
Akamwambia hapana, hiyo ndio itamumaliza haraka. We.
Yaani kuja. Kuja hapa tusibishane. Kuja hapa.
Hebu sikia.
Kuja hapa.
Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuue, tubaki na wewe tujienjoy, nikupeleke hadi Mombasa.
Simama hapo.
Mimi mbona naona ni kama tumefika.
Ni huku eh? Nakuonyesha pande gani?
Nasema huu mlango.
Eh?
Nasema huko.
Huku eh? Sawa.
Kuja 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 direct.
Ni huku eh?
Sema ni kama ni huko.
Oh, nyuma kujificha.
Hapa saa hii, saa hii, saa hii. Kaa hapo chini.
Fanya kazi yako.
Haya.
Fanya kazi.
Champe.
Usinishikie mtoto tafadhali. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu.
Wewe usishike hivyo mama yangu.
Hey, my friend.
Hebu acha kumsukuma.
Nitokeni, nitokeni, hivyo hivyo Champe, watoke.
Wachani kujaibisha kwa plot.
Eh.
Na usinishikie mtoto wangu.
Sasa mimi nimekuja hapa kuhusu mtoto wangu anajiita Karen.
Anaitangwa Karen.
Yeah.
Anajiita Karen ama anaitangwa Karen?
Anaitwa Karen. Hiyo ndio jina yake.
Okay. Anaitwa.
Hayuko Nairobi.
Ako Nairobi.
Lakini saa mimi naishi huko mashambani. Though tumekaa for a long time bila kuonana. Sasa mimi
For a long time, miaka kama ngapi?
Usiniletee hiyo baridi ya kwenu Nyandarua imekuingia hadi kwa akili.
Huyo ni mtoto wangu.
Wewe usiniletee na tafadhali mama, tusizoeane na wewe. Enda uzae mtoto wako na labda hata wewe ni tasa.
Huyo ni mtoto wangu.
Wewe
Huyo ni mtoto wangu.
Ngoja.
Anasema mtoto wangu ni wake, alizaa lini?
Huyo ni mimi ndiye
Sasa
We nikalea mtoto, nikazaa mtoto, nikalea mtoto, alafu kuja kusema mtoto the moment amekuwa mkubwa unasema ni wako.
nilimzaa na mimi ndiye nimemlea. Huyo ni mimi, huyo ndiye nimezaa na ni mimi ndiye nimemlea.
Ulijulia wapi? Ulijulia wapi huyo mtoto ni wako?
Juu ni wangu, juu ni mimi nilimzaa.
We usiniletee baridi ya Nyandarua. Yaani wewe umekula mawarua na hiyo ndio tu iko kwa kichwa yako.
Yes, my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida, watu wangu wa power, tulisema na tukaagree kazi lazima tuichape. Na mimi watu wangu nikiangalia naona niko kwa studio zangu. On the previous videos nimesema Baba Dan is calling, na wakati nimeona missed call yake nimempigia baadaye, akaniambia alikuwa kwa gate pale, akaniambia kuna maneno anataka at least akuje tuongee na ndio tujue venye tutafanya. Na mimi kama mtu ambaye anapenda amani, na pia nawaambianga mimi kwa hii studio yangu hata unipige unitoe meno, mimi sitaki kuuliza kwa sababu umekuja hapa tutafute amani. Na pia nasikianga mpaka soso yangu akiniambia pale wakati walikuwa wanapigania shamba lazima walipigana ile wakati wa Mau Mau, ndio sasa shamba ipatika, na ndio maana tuko na hiyo uhuru leo, sababu watu wakati wanachapana kidogo at least inaleta ukweli. Yeah, so mimi sina pole pole, excuse guys. Yes, Baba Dan.
Yes.
How are you, sir?
Fine, thank you.
Ah, thank you. Karibu sana kwa studio zetu man.
Karibu, asante.
Yeah. So kuna mic iko hapa. Si unajua kama kawaida.
Kama kawaida, hiyo kinaitwa kipaza sauti eh?
Ni kama nitakula nyama leo. Yeah, mimi nilikuwa nimekaa hapa by then, nilikuwa na another case. Lakini mimi nasemanga wacha zitoke na wenyewe.
Si ndio, unajua kazi lazima ichapwe eh? Sababu za kazi.
Na pia ciĩragwo cia reke ciume nene.
Reke ciume nene.
Wacha zitoke na wenyewe. Kazi usiwahi toboa siri.
Eh.
Wacha itoke na wenyewe. Tatoboa ulizwe maswali utasema nini?
Eh.
Yeah, nikapata missed call yako na nikasema it is good kwa sababu wakati unaona mzee akikutafuta na wewe ni kijana, mimi ni kijana, at least nafurahia, at least najua kuna mambo mawili matatu nitarani.
Ni kweli, ni kweli.
Najua tunaambiango each and every day is a running day.
Each and every day, very true.
Ni kweli?
Ni kweli hiyo.
Yes, niambie, niambie, niambie.
Sasa mimi Senior Dave, Tangu ile siku the last time tulikuwa hapo, unakumbuka ile mambo ilitokea hapo, maneno ya aibu, maneno zingine unajua zinafanyagwa kwa giza, lakini zinatokea kwa mwangaza. Unasikiaga kila wakati, unasikia wazee walisema maria mothe mekagĩrwo nduma-inĩ macokaga makauma ũtheri-inĩ.
Inakujaga inachibuka baadaye.
Yaani inamaanisha hiyo ni msemo wa Kikuyu.
Ehe.
Hiyo inamaanisha yote yafanyikayo gizani mara mwisho inatokea kwa mwangaza.
Mwangaza.
So hiyo wakati nafikiri ilifika na hiyo maneno ikaenda vile ilienda. But vile ilitokea sasa, mimi imeni affect directly, sababu sasa ime affect familia yangu, bibi yangu sasa hatusikizani, hata hayuko nyumbani, sijui mahali yuko.
You are love now.
Yes,
Aya, kuliendaje mzee?
my wife original, eh?
Mama Dan.
Mama Dan, that is.
Kuliendaje?
Si ile maneno wakati alijua ile maneno ilienda na mimi na huyo ex girlfriend yangu. Sasa unajua lazima kungekuwa na reaction mbaya kwa nyumba, sababu ni maneno hakuwa anajua na alijua. Tumejaribu kuiweka ikiwa siri na huyu Mama Karen for a very long time. Lakini sasa imefika mahali imejulikana. Imejulikana sasa. Mimi hiyo maneno imenisumbua sana na nikakuwa sina amani, sababu sasa unaona ukifika tu wakati familia inakuja kuboromoka, lazima ujaribu kusimama na uirudishe pamoja. So imekuwa hiyo maneno yote ni ukweli. Mimi nilikuwa na affair na huyo Mama Karen, lakini ilikuwa ni kitambo sana.
Aya.
Ilikuwa around in the maybe early 2000s hapo, sikumbuki ni lini.
2000 eh?
Yeah, 2000s hapo. Hapo a lot of events zimeemerge kutoka hiyo wakati. So tukakuwa na relationship na after that mimi hata tukikuja kuachana alikuwa na mimba. Unaona? So na akaniambia akona na mimi nikaconfirm. So after that mimi nikapata shughuli zingine, nikaenda kazi mbali. So naona nilikuacha na mimba. So wakati alizaa na everything, mimi sikurudi kufanya follow up. Sababu sasa majukumu pia ilienda ikakuwa mingi na pia nilikuwa na familia. Na hata tukidate hiyo wakati nilikuwa nimemwambia niko na familia, niko na majukumu, so she was aware.
Majukumu.
So hata hiyo mimba vile iliingia, it was maybe accidental or something. I don't know whether she knew it ama what happened, but for me, mimi nilikuwa nishaji kumwambia vile kuko na nikamwambia niko na familia.
Sitaki unikimbize mzee, nataka unipeleke pole pole. Uniambie mlipatana na Mama Karen aje?
Mama Karen tulipatana naye katika hali ya kikazi. Kuna wakati nilikuwa nimeenda kwa supermarket kununua vitu. She happened to be working there. Alikuwa attendant wa supermarket. So katika hali ya kuwa mimi ni frequent katika hiyo supermarket, tuka build that relationship ya urafiki kwanza, and then ikakuja ikagrow mpaka ikakuwa
Na hii shopping unafanya upelekee bibi yako nyumbani?
sinje by then sikuwa nimeoa.
Ama ulikuwa single by then? Aha.
Unaona? Sikuwa nimeoa by then. So ilikuwa ile naenda kutembea na narudi. Tumeelewana yeye. So after that sasa nilikuwa nishamwambia majukumu sitaki mingi sahi sababu already sijaoa. Tumeelewana eh? Sasa wakati sasa nilidecide wakati after tumedate ndio nikamwambia nikapata shughuli ya kikazi. Tumeelewana eh? Kupata shughuli ya kikazi kuenda sasa ndio nikamwacha akiwa na mimba. Mimi nikaenda nikamove on, nikaoa, nikapata familia ingine.
Oh, so ule mlijuana na yeye before mjuane na your wife.
Yes.
Ukaja kama umedunga mimba.
Unajua mambo ya wanaume wewe. Najua tu utafikisha ama hata labda umefika. Mambo ya wanaume, wanaume wanakuaga hivyo.
Aha.
Na sio mimi wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, imekuwa hivyo.
Wewe tu.
Nafikiri wanaume wameumbwa watu wa kutamani.
True.
Sasa mwanaume akiona kitu anatamani. Anaweza kuwa roho iko hapo lakini ametamani.
Ametamani.
So mimi nikaendelea na maisha yangu, nikaenda nikaoa na nikapata familia nyingine.
Sasa wewe after kufanya ile kitendo kumekuwa na communication ama maybe alikuambia amepata mimba ama ulicut off after kusikia mimba?
Mimba aliniambia mimba wakati nilisikia kuna mimba na mimi nilikuwa na mashughuli zingine za kikazi, mimi nilienda na somehow
Ama ulikuwa ushapenda sasa Mama Dan?
sasa already nilikuwa bado tunachumbia na Mama Dan katika hiyo harakati. Tunaelewana eh? So katika hali ya kazi vile nilienda mbali na ika happen kuwa naye Mama Dan ndio mahali station ile nilitumwa naye anafanya kazi katika hiyo area hiyo station. So huyu Mama Karen tukapoteana hiyo wakati, lakini nimwacha na mimba. So ndio sasa ikaenda ikakuwa tumepoteanwa na mimi nikaanza familia nyingine.
Na nikaendelea nikapata watoto wengine wakakina ndani niko na wana wengine. So huyo tukaachana naye hivyo. So nakuja kushtukia sasa baadaye ndio nimekuja kumeet hapa. Na sasa ndio ile nilikuwa nasikia na sitaki maneno ijulikane, sababu ilikuwa ni maneno singetaka hata bibi yangu ajue. Sababu sasa unajua maneno ikishafika uko na familia mbili na uko na familia na imagine kuwa na familia nyingine lazima bibi alete shida. Na hiyo ndio ile kitu nilikuwa na avoid sana. Lakini sasa ilifika mahali na ikakuwa
Na sasa nikuulize, unajua ni poa at least tujaribu kukumbuka hizo kumbukumbu. Zinaitwa kumbukumbu.
Yeah, hizo ni kumbukumbu hizo.
Wakati umeweka huyu mimba, Dani amezaliwa? Najua maybe inaweza kuwa like alikuwa amezaliwa lakini hamkuwa mmeoana.
Dan hakuwa amezaliwa. Dan hakuwa amezaliwa by then.
So 2000, so ni kama ulioa mama Dan 2000 and something.
2000, early 2000s hapo.
Huko 1990 something.
2000, early 2000.
Dani hajafika 25?
Amefika.
Jana jaribu kurelate 2000 2024.
Si ilikuwa tuseme around 99. 98 99.
Oh, okay.
98 99. Sasa unajua mambo ya kitambo saa ingine inapotea kwa akili, so unajaribu ku flashback. So it was around Mama Dan alizaliwa kitu around 99. So huyu tulikuwa tuna date na yeye before. Like 2 3 years. Tumeelewana eh?
True.
So hiyo maneno sasa iliingiana hivyo. Yes.
Na wewe kwa ile harakati ya kudate Mama Dan, Mama Karen, uka decide sasa permanently kuwa Mama Dan.
Sasa nika decide sasa kuoa Mama Dan na tukakaa na tukaanza kukuza familia pamoja. So sasa Mama Karen akatoka in the picture completely.
Na sasa kulikuwa na communication after proceeding with your life?
Hakuna kukuwa na much of communication sababu pia nafikiri pia aliendelea na majukumu yake labda ya mtoto ama maybe akapata yani shughuli zake za kimaisha zikaendelea pia, sababu sasa unaona already kuna distance. Na distance ikiingia, unajua lazima kila mtu aendelee na maisha yake.
True.
Yeah, so yeye aliendelea na maisha yake na mimi yangu, but kulikuwa na communication hapa early stages eh, but hatukuongea much sababu pia unajua niko na majukumu mengine na sitaki kujichanganya. So hatukuwa tunaongea sana in details, ilikuwa ile tunasalimiana labda ananijulia hali, but pia haikuendelea kwa muda mrefu sana. Tukapoteana all of a sudden.
Na yeye aka move on.
Na yeye aka move on na maisha yake. So all of a sudden sasa ndio narudi kumpata wapi?
Hapa.
Hapa.
We, ni kweli inaweza changanya.
Sasa unaona ikakuwa mimi kumpata hapa nikachanganyikiwa, sasa nikaanza hata nilikuwa nimemsahau by the way in terms of physical looks, sababu unajua mkipotana na mtu for about 10 years maybe mambo mingi hubadilika in terms of physical features. Maybe kama alikuwa hakuwa mweupe, maybe amejibleach, amekuwa mweupe zaidi. Haya, maybe ulimpata hakuwa mnono, maybe amekula kula tu vitu yake amekuwa mnono kidogo. Mimi pia sikuwa hivi, nilikuwa maybe mslim sababu hiyo wakati sikuwa nimejipanga panga kiasi.
Haukuwa
So mimi kumwona hapa ilinichanganya, sikujua ni yeye kwanza, lakini after some time ndio nilikuja kurealize ni yeye. Ni yeye.
Yeah.
Lakini yeye alikuwa mwepesi wa kunijua, lakini alikuwa anapimia. Maybe alikuwa ashanijua na tukaendelea, alikuwa anajua kile kitu. Lakini sasa mimi nilirudi kumpata baadaye hapa. Yes.
We, so nika story ambako Mama Karen ni your ex girlfriend.
Yeah, she's my ex girlfriend. Hiyo ni kweli. That is very true. Sasa ndio ilifanya wakati sasa bibi wife yangu alijua, sababu hiyo maneno hakuwa anajua. Wakati alijua ka explode. Na unakumbuka ile commotion ilikuwa.
True.
Na hiyo maneno sijui ya masiri zilikuwa nini nini nini, inakuja mpaka kuinterfere na investigation zetu.
Yes, nataka before tufike to that point. So Mama Karen ni your ex girlfriend.
My ex girlfriend ama my ex lover.
So Karen is your child.
Yes.
Your biological dad.
Yeah. She's my biological daughter.
Na wewe sasa ni wewe biological
Biological dad yake. That is very true, that I can confirm sababu kulingana na hiyo wakati tulikuwa tuna date. Lakini wacha nikwambie, unajua nao wanawake, mimi kulifanya mahesabu yangu, yeah, she is my daughter. Yes.
Na ukaweza enda upate pahali fununu zikisema ambaye huyu Karen si mtoto wako, unaweza fanya nini?
Hiyo kitu kwanza inaweza nishangaza for one, sababu that is what I've believed all through. So kukuja kuchange hiyo concept immediately uniambie si vile nilikuwa nafikiria si hivyo, obviously itanishika by shock na disbelief ya hiyo maneno yote.
Utafurahia?
Na sitafurahia obviously, sababu si ndivyo nilikuwa na expect ikuwe. Yes.
Okay, kama hutafurahia, I'm thinking you are the real dad.
I'm the real dad ya Karen.
Kwa sababu ingekuwa ni kweli wewe si dad wa huyo mtoto, unaweza furahia. Si ndio?
Ni kweli.
So ni kumaanisha you are ready kupeana, inaita kwa nini hizi vitu, property kwa huyo mtoto, kugawa yani kama venye mamake alipendekeza.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Niko ready sababu kama ni mtoto wangu, mbona nimnyime inheritance yake?
So ni kumaanisha hii mambo hatutapeleka kotini juu ya vitu za Dan.
Vitu za Dan aje? Hapo sijakuelewa.
Si unajua huyu msichana kuna vile tunajaribu kuchibua, ama ulisahau?
Na nakumbuka kila kitu.
Tunajaribu kuchibua arudishe vitu za Dan. Sasa itakuwaje? Ama unaona story tuachane nayo?
Sio tuwezi achana nayo.
Kama unaona ni poa tuachane nayo. Unajua wewe, wacha nikwambie.
Hatutaachana na
Hapa ujue we need a DNA. Tujue kama you are the real dad.
Yeah.
Then kama ni you are the real dad, hii kesi yenu nitaachana nayo. Kwa sababu huwezi piga mtoto yako.
Mtoto yako alafu ikue hivyo.
Wewe unaona aje?
Sasa ndio nakwambia DNA ni mzuri sababu kunasemekanaga katika any case ule mtu anajua baba ya mtoto vizuri ni mama. Hiyo ndio inajulikana.
Mama amesema ni wewe.
Ndio nasema, ndio nakwambia hivyo. Ule mtu anajua sababu at that particular time tulikuwa pamoja.
Na wewe umeconfirm ni wewe. Sasa ndio nakuuliza, ukipata huyu mtoto si wako, utafanya nini?
Nikipata si wangu obviously, si itabidi tufuate mali yetu vile inatakikana. Sio lazima tufuate.
Na ukipata mtoto ni wako.
Sasa hiyo nita decide kutoka hapo. Lakini sasa kwanza ile kitu tutafanya, maybe DNA itakuwa muhimu. Yes.
Okay. Nataka sasa nisikie. Mtoto nikiangalia Karen nampea ni age yangu, age hapo 25, 24, 27 hapo. Nikimwangalia naona ni mtu mkubwa for now, mtu ambaye ameolewa already. Utakujaje kusema mtoto ni wako na si wewe umelea?
Ni wangu kuzaa, lakini ulezi si wangu.
Na kwa nini ukaitikia kuingizwa box? Kijua hujalea, wewe ulizaa tu. What if alizaliwa na baba mwingine? Alilelewa na baba mwingine mwenye anasema ni mtoto wake. Na wewe vitu za mtoto wako unaachilia ziende. Do you see the pain?
There's a lot of pain hapo. Hapo unajua pia sisi wanaume huchanganywa na wanawake.
Kwa nini uliingia box? Ikafika pahali Baba Dan, with all the due respect yenye nilikupea after ulikuja hapa ukaniangusha. You know it is good first of all even you apologize to Dan before you proceed.
Yes, it's very true.
Apologize.
So hii apology ni yako Dan, sababu ya hiyo mambo inakuja ikijitokeza. Me as your father, hiyo ni a very bad example, hiyo nitakubali sababu nilikosea kuchanganya hii maneno. The whole issue hapa ilikuwa ni kutafuta mali yako, lakini kuna mambo zinatokea zinajaribu kutuletea maneno ambayo itatuondosha kwenye ile kitu tunatafuta mali yako. So nataka kukueleza ati wewe ni mtoto wangu ule, me the legitimate son I have is you, na wale wengine unajua ndugu zako wako na masista. But hii maneno ambayo ilifanyika in my past haitafanya tusi proceed na future yetu ya kutafuta mali na ile kitu imetuleta hapa. So na apologize for one and na hope utanikubali, na hakuna mtu akosei, na kama mtu akikosea mtu husamehewa. Hivyo ndivyo naweza kuambia. Uendelee na kazi mzuri na tutaendelea na ile kazi ulinituma.
Okay.
Asante.
Talk to Mama Dan.
Mama Dan, unajua bado nakupenda na nimeishi kukupenda, unajua hivyo. Ningekuomba unisamehe. Mwanaume ukosea ama mtu ukosea na anasamehewa. So ningekuomba unisamehe na urudi nyumbani na ukuje tuongee maneno, sababu ni makosa ndiyo nimekubali, lakini pia hakuna makosa ambayo watu wakai chini wanaongea kama familia na wanasikizana. So ningekuomba unipatie wakati wako ndio tuongee, tusikizane na turudi kama boma kama kitambo. Na ukifanya hivyo nitashukuru.
That's great.
Yes.
Okay. Baba Dan, najua ukikuja hapa Kuna ile kitu ambayo ulikuwa umefikiria kwa mind yako ambayo ungetaka tukusaidie, basi niambie.
Yes.
Unajua mimi nami nikiamua kuwataka mtu utanichukia, na sitaki unichukie, kwa sababu tunasemanga in every decision you make expect the result.
The reaction. Ama reaction.
The result, eh? So niambie ulikuwa unataka nikusaidie vipi?
Sasa mimi nilikuwa nataka Mama Dana anaweza kuja hapa, ni apologize to her, sababu the commotion yote ilianzia wapi? Hapa hapa. So if kama anaweza kukuja, akuje tukae chini naye hapa nimuapologize na the whole idea turudi kama boma, kama familia, na ndio tuweze pia tusi lose focus na ile the main aim yetu ya kutafuta mali, sababu hiyo ndio ile kitu ya maana tuko naye.
True.
Yes, sasa kama angepatikana, kama unaweza kwa sababu mimi achukui simu zangu. Ah,
So alipotea nyumbani Na akaenda akienda.
alipotea. After ile scene everything has not been okay. The same again.
What about wazazi pale wameingilia?
Wazazi pia si wanani blame, kila mtu anani blame. So niko na katika hali mbaya sana, unaweza imagine, eh? Ni hali mbovu hiyo kukua katika hiyo situation. Wazazi wanakuingilia, wazazi wa pande yangu, pande yake, sababu already wote wanajua vile kunaendelea.
Na mbona hujatafuta wazee at least mmwendee kwa solve hii maneno?
Hiyo ni tutasolve na kutoka hapa.
Kama unataka kwanza ku clear the air.
Unajua ku clear the air, hata image yangu kwanza kwa public irudi back to normal. Hiyo ndio naweza taka. Hii ingine tutaipanga na itaendelea tu. Yes.
Okay, basi mimi nitasimama katikati nijaribu kumpigia kwa sababu Mama Dan hatujawahi kosana. Ni mtu ambaye najua nikimuita atakuja. At least pia tusikie her side of the story na pia tujue kama atakubali kumrudiana ama muweze kusameheana. But by the end of the day, si kuna watoto wengine wana grow. Si ni wenu? So mimi nitasemaje? Na kuomba Mama Dan penye huko, just know this is your family no matter what. Na usikubali mambo ilifanyika 1980 ikuharibia maisha yako ama maisha yenye umebakisha kwa hii dunia, kwa sababu mkiangalia kwenye umetoka ni mbali, kulea mtoto mpaka anatoa hii, hiyo nayo si mchezo. Hiyo nayo nasemanga si mchezo. Hapo
Sio mchezo, ni kazi ngumu, ni kazi, ni kazi.
So I'm hoping Mama Dan ukiweza kufika hapa in case uone hii video before tuonane, najua utaweza kunisikiza na pia utaweza kusikiza bwanako, si ndio? Sisi tunataka tu amani, Ndio tuone kama hizi vitu zitapatikana, Dani apate kile ni yake na tufunge hiyo chapter.
Ni amani ndio kitu tunataka. Tufunge hiyo chapter.
Unajua niko na story mingi sana hapa, hata sijaweza kufuatilia. Niko na OCS, niko na ingine nilianza hapa guys, ile ya mama amepotea. Unapata I have many stories, eh. So unapata nyinyi mnanifurahisha juu mnanionyesha nikiwaita mnakam. Kama ule nilimuita ule kijana fulani hapo hakuji studio. Na pia mamake amepotea. Unaona? We need to start a journey apatikane. Unaona?
Kweli, kweli.
So but nyinyi mnakuja manzee, at least tujaribu kusolve hii maneno haraka haraka tumalize twende. Najua mambo itakuwa sawa, si ndio?
Sawa sawa.
My guys, nimekuwa nikizungumza na babake Dan. Umesikia ameomba mpaka mtoto yake Dan msamaha. Hebu kwanza omba Karen msamaha. Unajua huyo pia mtoto akikuja kusikia, unajua si kama hajajua, lakini sijui itakuwa vipi akikuja kusikia wewe ndiye babake.
Pia hii ni kwa Karen. Karen, ile maneno utasikia yote ni maneno ya ukweli. Hivyo maneno ile utakuja usikia hapa kwa studio itakuwa maneno ya ukweli, sababu hivyo ndivyo kuko. Na nakuomba uvumilie ukweli, sababu ukweli lazima stand ikiwa ukweli. Na bado nakupenda sana, nawe ni msichana wangu, na nimekuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea na yote ambayo yamekukumba, sababu ni mambo magumu. Asante.
Kuna karibu nasikianga wakiimba. I think hata ungeweka kakue special dedication. Uliniacha na ukaenda mbali, bado nakupenda. Unaambia kuna karibu kanaimbagwa hivyo.
Kunao kwa
Anyway guys, kama kawaida nimekuwa nikizungumza na babake Dan. Just stay tuned tuone kama tutampata mama yake Dan. At least warudishe amani nyumbani. We love you. We salute you.